Yes. Nataka kuongea.
Mimi sasa nitaoga, nisaidie huyu aende niweke madhe nimesaidia.
Okay. Sawa, acha iko kwa gari.
Aki simu imezimika hata sijui vile nitafika kwa nyumba.
Enda tu stairs. Room ya mwisho. Juliet. Yule ameongea hapo sasa.
Si nimeongea na yeye amesema wewe nikuulize, wewe ndio unajua mahali Eda yuko.
Yangu iko kwa gari.
Acha nitafute Yeye ameniambia aletee unless ya Beki.
Uko nayo. Beki enda uko nayo.
Beki
Yuko enda kwa that socket. Eh?
Ameniambia yako. Ndio. Hiyo tukitoa vitu lazima ni Imagine simu yangu imezimika sijui.
Eh? Okay.
Okay.
Oh, unataka kuongea Mr. Right mpaka uandie lazima popote tu na kuona.
Asante. Niongee hapa ama pale? Okay. Mimi nina furaha kwa ajili ya siku ya leo. Najua Nairobi County imetulia, iko na amani na kuna hapa viongozi bado tunatuma na kazi Mwenyezi Mungu, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sababu nimekuwa evangelist Nairobi County for 10 years, na najua leo hii ndio nimekabidhi mia hiyo kazi ya evangelism Nairobi County. Ni kazi ambayo inahitaji mtu kujitolea na uwe na msimamo na uwe na mwelekeo, sababu bila hiyo Nairobi County hauwezi. Mimi nashukuru na hiyo kazi nimeachilia kwa njia ya amani, kwa njia ya upendo, bila kukuwa na kikwazo, na ndio maana mimi niko hapa. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi. Niko na kaunti mbili ambayo nafaa niende nihubiri. Nafaa niende nihubiri Mombasa na kule Taita Taveta. Kwa hivyo mimi ningali na nguvu ya kuhubiri na mimi sina wasiwasi, na mimi nitafanya kazi ya Mwenyezi Mungu hapa Nairobi na kule Mombasa. Nitafanya kwa kujitolea na roho yangu yote na nguvu zangu zote, ili Mungu anisaidie na tuona kwamba tumeinua kanisa letu. Kama pia kwa mfano swali lingine unaweza kuniuliza.
Ibada hii ya leo imekusaidia aje mafunzo ya saa ya profesa?
Mafunzo siku ya leo profesa imekuwa ya muhimu sana, na hiyo nimekuwa mafunzo mara mbili. Mafunzo mengine ilikuwa pale ilikuwa hapa Maringo pale kwa ile hall ile Frank siku ingine bila ya polisi hapa.
Ndio.
Nakaambia watu endeni nyumbani mjenge manyumba na mniletee picha. Na wakati huo sikuwa na nyumba, hakika Mungu alinisaidia, nilipambana uchi na chini. Hata pia sikuwa na simu. Na siku hiyo kesho yake Monday Mungu alinipatia kasimu hivi kadogo kaduti hivi kadogo. Na hiyo mwaka hii kuisha, Mungu alinipatia nyumba. Na kitu ya kushangaza, hao mafundi tena amerudia, amesema kwamba atapanga siku aone kwamba ametembelea waumini wa Nairobi County, aone vile wanaishi, aende mpaka aone ako na meza, ako na kikombe, kwa sababu anasema haja yake anataka wale ambao anaongoza waweze kuinuka. Na kweli mafundisho yake imenisaidia na mimi mwenyewe imenifikisha mahali, na najua kwamba hii ujumbe imefikia watu wengi, sababu kazi ambayo unaofanya ni kazi ya muhimu, inaenda mpaka nchi ya Tanzania, Uganda, mpaka Amerika. Haya mafundisho imefikia watu. Ni vyema sababu unafanyia Mungu kazi, ujitolee ukijua kwamba ni kazi ambayo iko na baraka, kazi ambayo inainua, kazi ambayo inakubariki. Na vile mimi naongea hapa hivi, mambo nimefika ni kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yeah.
Asante.
Mimi kwa majina ni Right Reverend Bishop David Kiburi, nikiwa bishop kule Taita Taveta na Mombasani.
Na Mombasa.
Na amani ya Mwenyezi Mungu iwabariki sana.
Asante.